Mara zote tumekuwa tukishirikiana na watu mbalimbali katika maisha bila ya kufahamia kwamba sio kila mtu tunayeshirikiana naye anaweza akawa na faida katika maisha yetu. Huenda kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukishirikiana na watu ambao hawana manufaa yoyote katika maisha yako, lakini katika video hii ya leo utaweza kuwafahamu watu 10 wa kushirikiana nao kwenye maisha ili mradi uweze kufanikiwa kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida.
It's don't tell the oh.
Na endapo ukishirikiana na watu hawa 10 vizuri, basi ni dhahiri wazi ya kwamba njia ya mafanikio itakuja katika maisha yako na utaweza kufanikiwa kwa haraka tofauti na ilivyokuwa kawaida. Ambatana na watu hawa 10, shirikiana nao vizuri kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa. Namba 1, shirikiana na marafiki wa kweli ambao wanakuunga mkono na kukusaidia kufikia malengo yako. Rafiki ni moja kati ya mtu anayeweza kukusaidia na anayeweza kukuangamiza, lakini shirikiana na yule rafiki anayekuunga mkono na kukusaidia kufikia malengo yako, huenda ukafanikiwa kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Namba 2, shirikiana na wenzako wa kazini ambao wanakuletea changamoto na kukusaidia kukua kitaaluma. Namba 3, shirikiana na wanafamilia wako ambao wanakupa upendo na msaada wa kihisia. Namba 4, shirikiana na mshauri au mentor ambaye anakusaidia kufanya maamuzi sahihi na kukuongoza kwenye njia ya mafanikio. Namba 5, shirikiana na mpenzi wako au mwenza wako wa maisha ambaye anakusaidia kuwa bora muda wote na anayekufanya uweze kujisikia mwenye upendo na faraja kwa namna moja ama nyingine. Namba 6, shirikiana na wataalamu wa fani tofauti tofauti wanaoweza kukusaidia kufikia malengo yako kwa njia mbalimbali, aidha kwa mawazo ama kwa mchango mdogo juu ya kile kitu wanachokifahamu katika maisha. Namba 7, shirikiana na viongozi au watu wenye mafanikio ambao wanaweza kukupa ushauri na kukuhamasisha uweze kuyafikia malengo yako, aidha kwa mchango mdogo wa kile walichonacho ama kwa mawazo kwa namna moja ama nyingine. Viongozi wana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia wewe uweze kufanikiwa kwa kukuchangia kiasi kidogo cha fedha au hata mawazo juu ya jambo linalokutatiza kwa namna moja ama nyingine. Jaribu sana kuwaweka watu hawa karibu yako ili mradi uweze kuyapata mafanikio kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Namba 8, shirikiana na wafanyakazi wenzako ambao wanakushirikisha na kukusaidia kufanya kazi kwa ufanisi.
It's don't tell the oh.
Hawa ni watu muhimu sana watakaokusaidia wewe kuwa mtu bora sana unapokuwa kazini, na ufanisi wako utaongezeka kwa kupata uzoefu kutoka kwao. Namba 9, shirikiana na wanajamii wanaokupa fursa ya kutoa msaada na kujitolea kwa jamii pia. Huenda ukapata watu watakaokusaidia uweze kuyafikia mafanikio yako kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida.
Namba.
10, shirikiana na watu ambao wanakulea kiimani na kiroho na kukusaidia wewe kuwa mtu mzuri muda wote.
It's don't tell the oh.
Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Wale watu wanaokulea kiimani, na maanisha wale watu wa dini au wale viongozi mbalimbali wanaokuongoza katika imani yako. Kama wewe ni Muislamu, basi ambatana moja kwa moja na wale watu wenye nguvu kubwa sana ya imani ya Kiislamu, ili mradi waweze kuongoza uweze kuwa na imani katika maisha yako, kwa sababu hakuna mafanikio bila Mungu. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Watu hawa 10 ukishirikiana nao kwenye maisha yako, basi ni dhahiri wazi ya kwamba utapata mafanikio kwa haraka tofauti na ilivyokuwa kawaida. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BongoSwahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za BongoSwahili. Enjoy.